Kwa majina naitwa ndugu Abdallah Shaibu, ni wakili wa kujitegemea. Ofisi yetu inaitwa D.K.M Legal Consultants. Tuko NIC Life House ghorofa ya 7.
Bwana Abdallah, Watanzania wengi wangependa kufahamu kuna kitu kwenye mambo ya sheria, lakini pia tunaona kwamba kinaitwa mfungwa wa nje, yani mfungwa ambaye anatumikia kifungo chake nje ya gereza, lakini pia kwa masharti. Huyu ni mfungwa wa aina gani, labda kwa watu ambao hawafahamu?
Kwa wananchi ambao hawafahamu mfungwa wa nje, mfungwa wa nje ni mtu ambaye amekutikana na hatia na mahakama, na mahakama ikaonelea anaweza akafungwa, lakini mahakama kutokana na mazingira tofauti tofauti ikaonelea atumikie kifungo cha nje. Mfungwa wa nje pia ameongelewa katika sheria zetu tulizokuwa nazo za nchini Tanzania. Tuna sheria mbili kimsingi ambazo zimemwongelea mfungwa wa nje. Sheria ya kwanza ni Probation of Offenders Act chapter 247, lakini pia vile vile tuna sheria ya pili ambayo inaitwa Community Service Act ya mwaka 2002 sheria namba 6. Hizi sheria zote zimemwelezea mfungwa wa nje ni wa aina gani, na tukiangalia mfano hii sheria ya kwanza ambayo nimetangulia kuitaja, mfungwa wa nje imeelezewa tu oda ya mfungwa wa nje kwamba ni ile oda ambayo inatoka mahakamani ambayo inampa nafasi mfungwa ambaye alistahili kufungwa kifungo cha gerezani lakini anafungwa kifungo cha nje. Kwa ufupi, huyo ndio mfungwa wa nje.
Na kuna masharti gani pengine wanapewa hawa wafungwa wa nje ambayo hawawezi kufanya kama raia wa kawaida wa uraiani?
Kimsingi hii ni oda, kifungo cha nje ni oda kutoka mahakamani, na oda yoyote mara nyingi inakuwa inakuja na masharti. Sasa masharti itategemea mheshimiwa hakimu atakuwa ameweka masharti gani, lakini masharti ya msingi mara nyingi inakuwa ni swala la kuripoti eneo maalumu kwa masupervisor. Hawa masupervisor mara nyingi wanakuwaga ni maafisa wa ustawi wa jamii, ambapo mfungwa wa aina hii anakuwa anahitajika kuripoti baada ya kila muda fulani kwa hawa maafisa. Lakini pia masharti mengine ambayo yanaambatana na vifungo vya aina hii mara nyingi inakuwa hawaruhusiwi kutoka nje ya maeneo yao ambayo wapo, aidha wilaya au mkoa, pasi na kuwa na ruhusa kutoka kwa masupervisor wao. Kimsingi haya ndiyo masharti ya msingi ambayo wanakuwa wanapewa, lakini masharti mengine itategemeana na mazingira.
Tumeona hapo hayo masharti umeyataja. Je, hayo masharti kuna mazingira yote ambapo anaweza akayafanya lakini kwa ruhusa au kwa kibali maalum, hususan huyo mfungwa nje?
Anaweza kuna baadhi ya vitu akavifanya kwa ruhusa maalumu, na ndiyo sababu ya kuwa na supervising officer. Kwa hiyo kama kuna lolote ambalo lipo linaweza likawa kinyume na masharti yake, anaweza akawasiliana na supervisor wake na kuangalia kama anaweza akapata ruhusa. Kwa hiyo vipo vitu ambavyo anaweza akaomba ruhusa wakakubaliana na supervising officer, au pia kwa kuangalia masharti yaliyopo katika oda yake.
Mara nyingi hawa wafungwa wa nje huwa tunaona wanagewa hizi adhabu za kufanya usafi, wengine kwenye maeneo ambayo ni ya umma kama mahospitalini, yes, maeneo kama hayo. Ni nani hasa anayemsimamia sasa kuhakikisha kwamba leo amefanya karipoti, ni wapi kwa kuripoti, au nani anayemsimamia haswa huyu mfungwa wa nje kuhakikisha amefanya yale anatimiza masharti aliyopewa na mahakama, lakini pia anafikisha anawajibika?
Asante sana kwa swali zuri. Mara nyingi au ndio inavyopaswa kuwa, mtu anapopewa kifungo cha nje mara nyingi anakuwa anakabidhiwa kwa hawa ma probation officers, ambao mara nyingi chochote atakachokifanya au kazi zozote za kijamii ambazo atakuwa wamepangiwa atakuwa anaripoti kwa hawa ma probation officers, ambapo nilitangulia kuwaita masupervisor, ambao ni hawa hawa kiujumla. Kwa hiyo mwenendo wake na maendeleo yake yatakuwa evaluated Hawa ma probation officers ambao wanakuwa wanakabidhiwa mahakamani pale pale.
Nakumbuka mwaka 2009 ile wakati Chris Brown alivyompiga boyfriend wake wa kipindi hicho Rihanna, naye pia akawa kimya sana, hata kwenye mambo ya mitandao hakuwa anaonekana. Yes, kama muda huo ndo Facebook ilikuwa inaanzaanza, lakini alikuwa haposti chochote. Lakini pia tukiachana na huko, hata Tanzania hapa tumeona kwa mfano kama mwanadada Lulu, ye mpaka sasa hivi naye anatumikia kifungo cha nje, lakini haposti chochote kile kwenye mitandao ya kijamii. Na sio yeye, kuna kesi nyingi hata Kenya nilisha kuiona hicho kitu, wanakuwa kimya sana hawa watu wafungwa wa nje. Je, kwenye sheria hizi sasa hazimruhusu huyu mfungwa wa nje kuweza kuposti vitu vyake kwenye mitandao ya kijamii, au labda sheria inasemaje?
Kimsingi tukiangalia sheria ambazo zina govern mazingira ya aina hii, sheria ambazo zina govern wafungwa wa nje, hakuna sehemu ambayo imeelezea au inamkataza mfungwa wa nje kuposti vitu katika hii mitandao ya kijamii. Mara nyingi nahisi labda wafungwa wa aina hii mara nyingi wanakuwa wanaogopa kuja in public sana sana katika hii mitandao ya kijamii kwa kuogopa aidha kushambuliwa au labda kukiuka masharti yao kwa aina moja au nyingine. Lakini hakuna sheria kimsingi ambayo inawakataza kuposti vitu vyovyote katika mitandao yao ya kijamii. Kimsingi as long as kwamba mfungwa wa aina hii hatovunja sheria au masharti yake yaliyopo kwenye oda, hakuna kitu kingine kinachomzuia kujumuika na jamii. Kwa sababu moja pia ya faida ya kuweka sheria hii ni kumsaidia pia mfungwa kuweza kurudi katika jamii yake na kujumuika na jamii. Kwa hiyo kujumuika haikatazwi, bora tu asivunje au asikiuke masharti ya kifungo chake cha nje.
Na ikitokea labda sasa akakiuka haya masharti ya nje, mahakama inachukua hatua gani, au ni adhabu ipi tena inaweza itachukuliwa kwa mfungwa wa nje?
Ikitokea mfungwa wa kifungo cha nje akikiuka masharti, kuna taratibu za kufuata. Ukiangalia sheria ambayo nimetangulia kuitaja ya sheria namba 6 ya 2002, hii inaitwa Community Service Act ya mwaka 2002, tukiangalia kifungu cha 5 kuna taratibu za kufuata endapo itaonekana mfungwa amekiuka masharti, ambapo supervising officer au tumuite probation officer wake atahitajika kufanya maombi mahakamani kuelezea kilichotokea. Mahakama itamwita mfungwa wa aina hii ili kujiridhisha. Kwa hiyo itamtumia summons au inaweza ikamtumia arrest warrant kulingana na mazingira. Baada ya kumsikiliza mfungwa wa nje kulingana na hilo kosa, mahakama sasa inaweza ikaamua kulingana na ilivyoonelea. Hivyo basi inaweza ikampa onyo mfungwa wa aina hii au inaweza ikafutilia mbali kifungo cha nje na kurudisha kifungo cha awali ambacho alipaswa kutumikia mfungwa wa aina hii. Kwa hiyo mahakama itaangalia mazingira ya kosa ambalo mfungwa amekiuka.
Ikitokea sasa huyu mfungwa wa nje labda akatenda tena kosa lingine, mbali na haya masharti aliyogewa, lakini akatenda kosa lingine na akapelekwa mahakamani, hii inakuweje kisheria? Kesi itaendeshweje? Na kama akikutwa na hatia pia hukumu yake itakuweje, na wakati awali alikuwa na hukumu nyingine?
Ikitokea mfungwa amekiuka au ametenda kosa la kijinai, anakuwa amekiuka masharti ya kifungo chake cha nje, na kama nilivyotangulia kutaja ya kifungu cha 5 cha hii sheria ya Community Service Act kwamba mfungwa wa aina hii akikiuka ataitwa mahakamani, mbele ya mahakama atasikilizwa kulingana na hilo kosa lake. Ikionekana kweli amekiuka masharti, kifungo chake cha nje kitafutiliwa mbali. Tukirudi katika swali lako, endapo mfungwa atakuwa labda ametenda kosa la jinai, labda ameua, hii itapelekea kifungo chake cha nje kufutiliwa mbali na kitarudi kifungo chake cha awali ambacho alistahili kukitumikia. Lakini pia vile vile akikutikana na hatia kwa hili kosa ambalo amelitenda hapa mwishoni, vifungo vinaweza vikaenda kwa pamoja.
Akatumikia hiki kifungo chake cha awali, lakini vile vile akaendelea na kifungo chake kipya ambacho atakuwa amekutwa na hatia nacho.